Kitu inakupambana saa hii ni nini inakukaza sana?
Mimi kitu yenye inanisumbua saa hii kusema tu ukweli ni hiyo nyumba ndio inanisumbua kwa wakati huu.
Nikikulipia miezi 3 hii pesa kuja wewe, tutakulipia 2 months.
Aya. Lakini hata sijui nitasema nini.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu.
Eh?
Nashukuru Mungu, asante sana Mungu wangu.
Eh?
Gai.
Kameivana Shell Club. Ukinunua chochote Shell unapata point. Kameivana Shell Club. To get your points, nunua na M-Pesa.
Jambo mingi najua mara nyingi mnakuwa mnatuchukia wakati nafika tarehe 4 ama 5, manake tunafunga manyumba. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa niaba ya Shell, na kwa mara ya kwanza hatutakuwa tukifunga manyumba ya watu. Tuko hapa kureward wale watu wako ndani ya membership ya Shell Club, na tuko hapa kuwapatia rent. Si ati tunawalipia sababu hawawezi jilipia, tunawalipia sababu hao ni members wetu, wamekuwa loyal. Kwa hivyo wakiwa loyal na sisi tuna reward. Kwa hivyo njoo nami ili uweze kuona ni nani tutakuwa tukireward leo, na ni rahisi sana hiyo. Wewe ukitaka kurewardiwa unagonga pale star 523 hash, alafu wewe unakuwa umeingia pale ndani ya Shell Club, unakuwa member na unaweza kukutana na mimi Shell yote, si namna hiyo? Sawa sawa, wacha sasa tuone ni nani atakuja hapa, alafu sisi tutaangalia in no particular order, tukue tukimpatia reward yake. Kwa hivyo njoo nami.
Kameivana Shell Club. Ukinunua chochote Shell unapata point.
How are you?
Me am much.
Yeah, wewe ni member wa Shell Club? Wewe ni member wa Shell Club?
Nani mimi?
Eh. Si ni wewe naongelesha?
Eh.
Hebu finya star 523 nione. Welcome to Shell. Wewe ni member. Finya hapa namba 1 nione point iko na ngapi. Unaona sasa uje enroll. Angalia na tunajazia watu full tank. Sasa unaona ungekuwa member, tulikuwa tunawekea watu full tank. Si magari mzee, ukuje sasa tupige hadithi, usikie mambo yenye iko huku na Shell. Si magari, wacha ni mzee ama unajua ni mzuri ulize. Shuka tu, shuka tu basi tupige hadithi hapa kidogo. Usilipe kwanza, zima gari kuje hapa.
Hapana, hapana.
Unakimbia? Mwekee ngiri 2. Muongezee 2000, weka ngiri 1, nikuongezee dao ingine. Muongezee elfu ingine moja. Unaona wewe ndio uko na haraka vitu muongezee elfu ingine moja. Hebu mwekee ngiri 5 kwangu kabla ajaziwe.
Yay! I've never won anything in my life.
You have never won. Hey. Umekunywa ngapi?
Nakunywa 500.
Mwekee 5,000. Kuja wewe ni member. Sasa angalia, wewe umesema unafanya kazi wapi? Imenti.
Naona
Imenti unauza nini?
nauza manguo za madem.
Na umeweka gari mafuta? Umeweka kiasi gani?
Imagine nimeweka nasemanga jaza kama vile
Eh? Jaza kisheli. Unajua kama ni member ni mtu unajielewa.
bas,
Na hiyo ni mzuri umejaza na ngapi?
74 59.
So mimi nikikulipia nusu hiyo ni 35 37.
3 37.
Na unalipanga rent ama unakaa kwako?
Nalipa rent. Bado
Unalipa rent ngapi? Mbili? Ya duka na ya nyumba.
Na ya nyumba.
Ni gani inakuumizanga kichwa sana?
Ya nyumba.
Na unakaa na nani?
Anakaa na mtoto wangu na mfanyikazi.
Sasa na nyumba ni ngapi hiyo?
Ni ya 45,000.
100.
Alafu nikiweka maji kila kitu inakuja maybe 48.
48. Sasa wewe ni mtu unaoga na maji 3,000.
Hata nikutoe hii basi baba.
Gai, ai, ai, nitoe, kuna ingine utatoa.
Nikiona ingine nitakuonyesha.
Unasema unaoga na maji 3,000.
Hiyo ndio wanaletanga. Hadi wakaniambia niko na balance. Wakanitumia message.
Ya maji? Oh, pole, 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 pole. Na sasa rent ni 45. Na nikilipa nusu.
40, 40. Akili, aya, sijui nasema nini.
Wewe unacheka vizuri. Wacha nimalize hiyo 45.
Lakini
Oh, pole.
Nitafurahi kwa sababu kuna tutoto nasomesha. Acha hata nikuonyeshe.
Ah. Oi, pole pole, ujivumilie. Mambo ya Mungu. Unaona mambo ya Shell, ukikuwa Shell member vitu mzuri zitakufanyikia.
Aki hata sijui. Hii nilikuwa nimetoka nayo niende nikatafutie huyo mtoto. Ako katoto kanachezanga hapo Imenti. Sasa mamake ajiezangi, ameajiriwa kaka salon hapo. Tulikuwa nikiomba Mungu, huyo mtoto ananipendanga, anakujanga kwa shop kila wakati nikiingia job. Nikaambia Mungu anisaidie akinisomesha ako katoto. Simujui. Usijali, nakwanga emotional.
Haina shida, inaeleweka.
Sasa hii ndio school fee ya mtoto. Niliambia mamake akatafutie, anakaa Kasarani, nikamwambia akatafutie the best school, kaingie kaache kukaanga Imenti juu hapo pia kuko na club. Sasa unajua watu wanakashikashika na ni katoto kadogo kako na miaka 4.
Oh, pole.
Sasa niko na katoto kademu kako na mwaka mmoja. Sasa namwambianga naonanga huyu mtoto naona mtoto wangu. Nikamwambia Mungu sina mingi lakini nisaidie. Nikasema hata kama nilipe 55, hata nilimwambia jana nitaweka 10 ndio Jalena akiingia Mei nikiwa nimemaliza hiyo, alafu tununue hizi vitu zote zenye zinahitajika.
So huyu nini yake ni ngapi? Nini school fees yake?
School fees yake ni 19. Aliniambia ni ndio hii hapa. Ni 19.
19,000.
Alafu sasa nilikuwa naenda tupige hesabu ya hizi vitu za uniform, blouse nini, nijue nita nini, yani nitajipanga aje.
Sasa kitu tutafanya ndio nilikuwa nimelipa rent one month, wacha nikulipie 2 months. Si ndio?
Aki Mungu tu awabariki, mimi hata sijui.
Asante. Tutakulipia hii, tutakulipia 2 months.
Aki mimi hata sijui nitasema nini.
Hiyo ndio uzuri ya kuwa member. So tukulipie 2 months, alafu sasa wewe unaona sasa with that hata wewe utaweza kulipia watoto.
Aki hata nitakaribia tu mwaka yote aki.
Yes.
Niambie.
Sasa leo unajua wewe ni siku yako. Na tulikuwa tuna Si
Unaniwekea gari 5,000. Na siku ni plan. Alafu uniambie nilipe juu mimi niko na 500 peke yake. Sina pesa ingine, pesa
chacha ya ni ongeza 1,000 ingine moja. Ndio tukwame hapa na wewe isipolipwa.
Lakini unajua huku hakuna kuchoga viazi.
Ameachinaga hiyo mambo. Unaona hapa Shell hatunanga hiyo mambo.
We kwanza siku ni mchezo.
Niko serious.
Uko serious?
Umeweka 5,000. Umeongeza ingine moja.
Yangu.
Enda uconfirm alafu ukuje. Ni yakiru.
Niko
Wekelea yeye, usiogope. Kuja hapa.
sijui.
Kama aha.
Wacha nikupigie makofi kwa sababu mahali mimi naenda, wacha nikuwa.
Una kuja niambilie hapa unaenda wapi?
Mimi naenda, nimetoka kwa nyumba.
Yes.
Naenda kuchukua customer hapa, mimi nafanya kazi ya tours.
2 hours.
Naenda kuchukua customer hapa, niende Mai Mahiu. Niko na gari nyingine bado imeharibikia Mai Mahiu, nilikuwa nataka niende nifike. So nilikuwa nataka niende niweke 500, alafu mahali nitafika anipatie pesa sasa niweke mafuta. Juu sasa mimi nilikuwa na, si unaona hata gauge ni imewaka.
Oh. Nimekuwekea 6,000. Nikikuwekea ingine mbili tutaongea ama uko na haraka? Hauna haraka?
Sina haraka.
Customer ngoje.
Sasa safari inaweza kuwa inafika mwisho.
Na ni nini umekosa gari hujatengeneza?
Nimechukua pesa kwa rafiki yangu ya 150,000 ya Shylock. Nitengeneze gari, bado gari haijakuwa. So imebidi sasa nijipeleke. Sasa hii kuna mtu nimeangukia, mtu anaenda hivyo. Nikasema washa hiyo hata 3,000 analipa juu namjua kuna Mai Mahiu, from Mai Mahiu mimi ni proceed.
Nini nakufinya sana saizi?
Mimi sasa hii ile kitu inanifinya ni hiyo gari kuharibika.
Na umechukua pesa ya Shylock, eh?
Rent na niko na watoto wa sistangu wawili ma twins wanaingia shule nini.
Oh. Oh.
Bado si wako ndio wameingia form 1.
Oh, no. Oh.
So second term ni nawalipia. School wanasomea hapa Modhabi Boys.
Oh, na wewe ndio unakaa nao wasichana wa sister yako?
Meru. Watu wanakaa na mamangu.
Oh. Wewe rent kwani unalipa pesa ngapi?
Mi rent nalipa, naishi hapa Kirigiti, nalipa 18,000.
18,000.
Yeah, yes.
Hakuna haja nikujazie gari mafuta peke yake. Kesho uko na mashida, Shylock anakudai.
Ndio.
Hii nyumba yako tulipe miezi 2. Si ndio?
Ni kweli,
Tuongee tukiwa okay.
Niko serious, nipatie details.
Sasa hii nitaanza
Utanikasirisha? Utanikasirisha ni
Sasa hii nimeanza kukuamini. Kama gari imewekwa 6,000, Sitakukasirisha.
Ona nikasirisha. Wacha niweke ikuwe 3 months. Ni sawa hiyo?
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Eh?
Nashukuru Mungu, asante sana.
Eh?
Mungu wangu.
So umesema 18,000 times 2.
Yangu ni 18,000. Ulikuwa umesema 3.
Nimesema times 2. Nimesema Hapana, nimeandika vibaya.
Times 3.
Hii wacha tuandike times 4. Times 4 hiyo iko sawa.
Unaona mimi ile maombi nitakuombea.
Eh?
Unaona ile unasemanga finya pale tu subscribe tu subscribe.
Eh.
Bibi yangu leo atakuwa amebeba ama watu wetu wote.
Piga ingine miezi 5. Wewe kuja hapa.
Lazima hata maadhi lazima leo atakuwa amebeba.
Acha tuongee na nisikie. Halo, jambo.
Yes, wife, mambo babe.
Leta nimsikie.
Guess niko na nani hapa? Terence Creative.
Jambo sasa.
Nzuri sana.
Ya, tuko na yeye hapa ni caretaker, ni Terence Creative. Na vile tumeongea na yeye nimeona ni mzee mzuri. Sasa tumewalipia rent ya miezi 4.
Okay.
Yeah. Na sasa sababu wewe umechukua simu yetu, sasa tutawalipia rent ikuwe miezi 5. Sio iko sawa?
Miezi 5.
Yes, rent.
Juu hata amekuwa in arrears.
Yes. Kuja hapa. Kumbe kuna vitu watu waambi. Arrears ni ya miezi ngapi? Usiogope, mwanaume ni kuongea.
Huko na miezi 2.
Ehe.
Na nimefurahia sana.
Yes. That is very nice. Sasa kitu nitafanya, wacha nilipe miezi 8.
Hebu tupige picha kwanza ajue
Picha tutapiga.
Thank you. Mubarikiwe, mubarikiwe.
Asante sana. Hata nyinyi mubarikiwe sana. Umekuwa member tangu lini? Umeregister tangu lini?
Niliregister hapo kitu hapo January. Shida ikanitokelezea.
Shida gani?
Hapo nimekuwa tu kwa toi hosi.
Oi, pole.
Kutoka tu January.
Shida ni nini katoto?
Alikuwa tu kana complain mambo ya kichwa. Alikuja akafungua shule. Imagine kufungua shule, mtoto wangu nikaitiwa shule.
Oh, pole. Sasa ndio ikakuwa wakakwambia iko worse.
Kichwa imezidi. Nikakuja nikamchukua, naishi Mwiki.
Mwiki.
Nikampeleka Kasarani hapo Equity. Alitolewa damu akaambiwa kuna infection, bacteria infection kwa damu. So tupewe dawa, Turudi home.
Oh, bacteria infection.
Sasa sio sasa hata hiyo time hakurudi shule tena. The more anakunywa dawa, the more shida inaendelea. Hai, nikaona hapana, nikarudi tu pale pale. Sasa hiyo nimeenda mtoto haezi keti, shingo iko stiff. Nikaona hapa
Na sasa hiyo mnaenda umesema mnakaa Mwiki wapi?
Naishi Mwiki huko Santon.
Santon. Sasa saa hii Oh, sasa challenge kubwa sasa hii yenye unapitia ni gani kwa hii kazi yako?
Utafika Mwiki kabisa. Challenge yenye niko saa hii hata si mambo na kazi, hata sikudanganya ati naifanya. Sifanyi juu mtoto wangu sasa nimekuja nikampeleka hosi. Ikasemekana huyo mtoto apelekwe hospitali kubwa yenye ilikuwa karibu na yenye nilikuwa najua atashughulikiwa, nilienda KU. So kaliadmitiwa tarehe 16 up to date. Mtoto wangu ako KU.
Pole sana. Kitu inakupambana saa hii ni nini inakukaza sana?
Mimi kitu inanisumbua saa hii kusema tu kweli ni hiyo nyumba ndio inanisumbua kwa wakati huu.
Rent yako ni ngapi? Inakuanga ngapi?
Ndio ngiri 20.
20,000. Sasa na hii nikilipa nikulipia hii 20,000 mwezi mmoja.
Oi, niĩ nguga ũrathimwo na hau ciuma icoke nyingĩ tondũ Ngai.
Amina. Wacha tuweke basi mbili.
Rĩu niĩ ngũkwĩra atĩa? Kana nĩ ithako rĩrĩa rĩkuo.
Niko serious.
Kutoka January sijalipa. Tumesumbuana Kutoka January sijalipa up to now.
Uko na arrears ya ngapi? Wacha nikulipie miezi 6. Alafu sasa wewe kutoka hapo sasa ukuwe na mzigo mmoja imekuondokea, si ni kweli?
Utakuwa umenisaidia.
Pole. Pole. Ako na miaka ngapi mtoto?
Kako na 9 years.
Na hiyo shida imekuwa for how long?
Hiyo wacha niseme imemshika vizuri January. So kamekaa ICU mwezi mzima.
Kuna namba ya landlord ama landlady?
Ndimuheaga kaci.
Uko na namba yake?
Niko nayo.
Nisaidie namba yake tumpigie ndio tumwambie. Anaitwa aje? Mko na relationship mzuri? Kuja tu naye, kuja tu naye. Kaa hapo, let's see. Anaitwa nani?
Naitwa Francis.
Unajua Sara?
Sara Wambui.
Sara Wambui.
Yes.
Mimi ni rafiki yake.
Alikuwa ameniambia kona arrears ya rent hapo kwako.
Yes.
Ya, ni ya miezi ngapi?
Hajakuwa akilipa nyumba kutoka Januari.
Oh, kutoka Januari.
Yes. I think akona mtoto kwa hospitali.
Sasa
Yes.
Sawa sawa. Asante sana kwa kumvumilia. Ya, sasa tulikuwa nataka kuuliza details za kulipa ni gani ndio tukulie hiyo balance imebaki.
Wanalipanga direct kwa simu yangu. But na yeah.
Kwa hisi. Haya, na itaandika nani jina?
Francis.
Wacha nikuwekee. Alafu nitakupigia uconfirm kama imeingia. Katika hii shughuli yako ya kazi kazi tu hivi, uko na challenge gani unapitia unasema hapa ndio inanifinya zaidi?
Sasa hivi mambo ya kazi tu, unajua economy iko chini, watu tuna supply machines, kwa hivyo kubuy machines wanakuwa wako
Wako a bit slow.
slow slow, kazi inakuwa iko slow.
Na bado ukute bado kuna rent inangoja.
Kuna ngoja ngoja.
Rent ni ngapi?
Rent around 21.
21,000. Tukikulipia miezi 2 iko sawa?
Oh, sawa sawa sawa.
Sasa nikiongeza tuseme hiyo 2 months, hiyo pesa utafanyia nini yenye ulikuwa ulipe nayo rent?
Single shule direct.
Watoto ni wangapi kwani?
Tatu.
Wacha tufanye hivi sababu watoto ni watatu, wacha nikulipie 3 months.
3 months.
Iko sawa hiyo?
Iko sawa.
Kila mtoto na mwezi yake, huyu mwezi yake, mwezi yake. Ukue uko sawa. Na mafuta nimeshakuwekea.
Sawa.
Si namna hiyo?
Sawa, poa.
Na ni hiyo tu *523#. Namna hiyo. Yeah, wewe sasa ndio mshindi wetu wa leo. Utanipatia, uko na hiyo mambo mahali inawekelewango ndio.
Nini?
Mahali inalipangwa ndio tunamalizana tu saa hizi. Sasa madam, kazi unafanya wapi?
I work for Guideway, an organization called Guideway. It's here in America.
Oh, in America. Na unakaa area hii tu?
I live in Thindigua.
Au, ongeza ngiri ingine moja. Leo sifungi manyumba.
Leo ni Jehovah ameniamkia.
Na rent huku unalipanga ngapi?
Oh, 50.
50. Si nikulipie mwezi moja?
No, you're kidding.
Mambo ya utoto sipendi.
Are you serious?
Wewe ni member wa Shell na hata nguo ni ya Shell.
Are you serious?
Yeah, I'm very serious. Kuja wewe nilipe service charge. Kuja, niko serious, kuja. Nipatie namba, nipe details.
Gari yangu ni Are you serious?
Yeah, niko serious.
No, you're
Ambia Brayo asitume hii mwezi. Ni mimi niko na wewe. Unajua ukiwa Shell member uko sawa.
Ai, Terence, hapana.
Uko na ongezea 1,000 tukiendelea.
We Terence, kama utanilipisha hii mafuta.
Hakuna hii utatoka uende, si unanijua? Na unanibeba vibaya madam.
Nakubeba nika ai, Terence.
Siwache nilipe miezi 2.
Terence, wewe unanienjoy. Ah, mimi wacha niende. By the way, wacha niende car wash.
Usiende, wacha iwekwe.
Ah, unanienjoy.
Wacha iwekwe alafu sasa ndio tuenjoyane.
Unanienjoy by the way.
Wacha ongeza ngiri moja ifike 10.
Ah, ah. Ai.
Imefika 10. Iko ngapi?
What is going on?
Kuna mtu amekuitisha pesa ya mafuta?
What is going on today?
Nikikulipia miezi 3, hii pesa kuja wewe.
Ai.
Kuja wewe. Watu watadhani na propose. Kuja, kuja, kuja.
Hapana. By the way, wakidhani na propose.
Hii ni ya mwisho. Hii kuja ni ya mwisho kabisa. Nikilipa miezi 3 hii pesa imebaki, utafanyia nini?
Bado niko na butwa
Unangoja ilipwe ndio uniamini?
Ndio ni budget ya I'm in finance.
Sawa. Haya, 247 247 025.
That's the Equity number. Just be sure.
Confirm. Najua mambo si rahisi wenye iko. Economy inafinya watu. Rent ni ngapi?
Yes, 27.
27.
Usiongee na nguvu.
Sitaongea hata sita shout. Sasa mi nataka niwaongezee rent ya miezi 2.
Niambie kienda shafinyi na kienda shika.
Unasikia namna gani?
Wow. This is for real?
Yeah, it's for real.
Ikiwa ni plank, tutaenda na funguo.
Munaenda na kifunguo yenyu.
Kwanza kufunga.
Nyinyi mmenifurahisha. Nyinyi ni members wazuri. Wacha nigonge miezi 3, kwa hiyo itakuwa 27 times 3 times 3. Yeah.
Yeah, hii itakuwa mzuri. Na hiyo ndio ni rahisi, ile kitu imekuwasaidia sana ni *523# hiyo, na ni mama aliwekelea.
Ndiye aliwekelea.
Unaona mama ni kama wanakuwa wameongozwa.
Haki.
Eh?
Unajua they conceive.
Yeah.
Huyo ali conceive through the Holy Spirit.
Bwana conceive, wewe una receive.
Na hii ndio mazao ya hiyo conception.
Na hii ndio mazao ya na usikose kuchukua namba ya Bishop, unampigia, unaombea, unawambia Shell milele. Shell milele. Kwa hivyo nyinyi ndio washindi wetu wa leo. Na unaona sasa when you are loyal and also Shell becomes loyal to you. Sasa mbio imeisha. Nigonge ngiri ingine. Wewe nilijua tutaelewana wewe. Haya, ongeza ingine. Uko na haraka bado? Ni wapi panakufinya sana kimaisha usikie hapa pananipea challenge?
Customer hawana pesa.
Makasi. Na unakaa pande gani Jo?
Within to Kiambu Road.
Mwekee ngiri ingine usilipe. Weka ngiri ingine moja. Kuja, unajua unaona ni kama ni mchezo. Kuja pande hii confirm ndio turudi. Wekelea. Hiyo si umelipa?
Sijalipa.
Haraka itaisha. Mwekee ngiri ingine moja. Turudi pale, sitaki uchomo najua. Nikupigishe maadili. Unakaa hii area? Rent unalipa ngapi?
Unakaa kwangu.
Unakaa kwako. Sasa ungeweza kuambiaje watu ambaye hawaja join club hii yetu ya Shell Club? Ungewaambiaje wale watu ambao hawaja dial star 523 hash?
Ningeambia wa join hizi points wanaweza redeem na zitawasaidia.
Ah, thank you so much. Wewe ni muungwana. Wewe ndio tuna award leo. Congratulations. Sasa mahali imefika, jaza hiyo kitu. Jazia kiongozi in favor of.
Oh my God. It's true.
Congratulations. Usishtuke. Yeah, salimia watu wangu wa kamera pale, wale watu wa Shell Club wako pale, salimia, waambie hi. Waambie hi. Salimia watu yangu pale wa kamera pale, pale salimia wale. Na kuna ule mwingine pale. Mungu akubariki. Naendelea kuwa member hapa wa Shell milele.
Leo nimefurahia kutana na nyinyi.
Yes. Yes.
Kujaziwa tank.
Ah, very nice. Landlord tutampigia sahi ama tungoje confirmation?
Acha ningoje confirmation.
Hey. Umekuwa na challenges yote hiyo wakati ambao huko umelipa, alikupeleka namna gani?
Okay, kusema tu kweli alikuwa ameenda kwa chief.
Oh, so huko mahali unakaa mtu upeleke kwa chief.
Na mtu anapelekangwa kwa chief. Kaenda kwa chief.
Pole.
Sasa venye nilikaa mwezi wa pili ndio alienda kwa chief. Kwenda kwa chief, chief akamwambia hii itabidi tu uelewe kwa sababu si ati ya ako, ni ugonjwa imetuma akuwe hapo. So itabidi tu muelewe. Akikuja tutajua vile tutafanya. Na chief mwenyewe akanipigia simu.
Mambo ni rahisi. Unaambia aje watu ambao hawajaregister hapo kwa star 523 hash?
Aki wa register because they never know siku yao itafika lini.
Yes.
Kama venye yangu imefika leo, sikujua nitapatana na hii bahati.
Itafika lini? Good. Wewe ni mtu uko na full tank na wewe ni mtu bado unaenda hapa na rent.
Aki.
Kwa hivyo wale watu wako pale nyumbani ambao waja dial star 523 hash, ungewaambia namna gani?
Ni saa hii tu. Register tu saa hii.
Ni sahi.
Hata usingoje kesho.
Wacha nikuulize, wakati nilikuwekea pale 5,000 ulisikia namna gani?
Yeah.
Eh?
Nilisikia tu ongeza 1000. Ongeza 1000. What is this guy doing?
Join haraka sana.
Very fast.
Very fast.
Eh?
Yeah.
Na mambo yako ni chini ya maji. Unaenda tu unaingia hapo kama bazu, unawaambia wewe ni member, umepanga mambo yako.
M-Pesa, kuna M-Pesa imeingia.
Imeingia ya pesa ngapi?
160 100 60.
160,000. Na uambie chief tumemsalimia, mambo iko sawa sasa.
Sawa, nashukuru.
Asante ndugu yangu. Kuna pesa hapo imeingia?
Yes, pesa imeingia, nimeiona.
Yes.
Oh, kwa hivyo nyinyi ni watu ni kusema na kutenda.
Ya, sisi tunatendaga tukielekea. Ya, ni tenant wako. Kuna pesa tumemwekea pale ya rent ya 3 months. Umepokea 81,000?
Yes, I can confirm it's in my account. Yes.
Ah, asante sana sana. Unasikia namna gani?
Mimi nasikia tu raha. Haki nimefurahia.
Yes.
Sijui niseme nini.
Yeah.
Shell idumu.
Shell dumu. Na ungeambia aje watu ambaye Hawaja dial *523# wakuwe Shell members.
Waderio star
523#. Na ungependa kuambia watu waje ambao sio Shell members?
Mimi naweza ambia watu wa join Shell Club na wa register 53 na wa register.
Ya *523#.
Kameivana Shell Club. Ukinunua chochote Shell
Mambo ni kama vile nilikuwa nimekuambia, na wewe mwenyewe umeona jinsi tumeweza kureward watu hapa. Sijui ni nani amekuguza zaidi, lakini mimi kila mtu ameweza kuniguza, na tutakuwa tukifanya hivi. Courtesy of Shell Club members ndio watakuwa wakirewardiwa kwa *523#. Kwa hivyo kila mwezi tutakuwa na Shell Club Surprises. Tutakuwa tukireward watu kama vile umeona leo tukiweza kureward wale watu. Umeona hiyo familia imeweza kufurahia, uliona jinsi Bwana George aliweza kufurahia, uliona ule madam alikuwa anatoa machozi inamdondoka na ule madam mwingine. Inakuaga namna hiyo, na unaingia tu, ni rahisi, kila mtu anaweza kuwa member *523# na hakuna pesa unaitishwa. Kwa hivyo wewe kuwa member pale na sisi tutaweza kureward. Kila mwezi tutakuwa na Shell Club Surprises. Haujui ni nani tutaangukia next, na inaweza kuwa ni wewe ambaye tunaangukia. Kwa hivyo ingia leo na uweze kuregister na utafurahia maneno hiyo. Kwa hivyo tuonane wakati mwingine.
You can redeem ukiwa Shell, KFC, Naivas, Chicken Inn, Pizza Inn by Credo, pia Shell Select Shop and many other places. Kameivana Shell Club.